Game ilikuwa ni nzuri. Tumepata burudani, tumemwagilia moyo kwamba hata kama tumeingia kiingilio bure, lakini tumepata burudani nzuri. Kikubwa ni kwamba timu zote tulikuwa tunacheza kiufundi na mwisho wa siku tumepata pointi moja Simba Queens, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Pointi moja, mnamshukuru Mungu. Sio kawaida Yanga Princess kupata matokeo mbele ya Simba Queen, lakini sasa hivi wanaonekana kama kuzoea hivi. Simba Queen wanapata matokeo, sare hizi tumezoea tano anakufa Yanga Princess, lakini sasa hivi kama moto unakata. Je, baada ya kocha kuondoka na usajili ambao ameufanya Yanga itakuwa imesababisha Yanga kuamka na sasa hivi wanajiamini zaidi wanapokutana na Simba.
Kaka, unafahamu mpira sasa hivi ni ajira. Mpira ni ajira, kila mtu anawekeza ili kuweza kupata chochote kitu kwenye timu yake. Yanga wamefanya mabadiliko mazuri sana. Timu imebadilika. Wametoa wachezaji wengi na wameleta wachezaji wazuri wazuri wazuri. Na hiyo ndo sababu ambayo imeleta kwamba upinzani mkubwa leo umetokea. Lakini imeonekana kabisa kwamba Simba ni nani na Yanga ni nani. Simba imecheza kiufundi zaidi, lakini mwisho wa siku ndo mpira jinsi ulivyo. Mpira una matokeo ya kikatili, tumetoka 1-1. Yeah.
Mpira una matokeo ya kikatili, mmetoka 1-1. Msimu uliopita Simba Queen walifanikiwa kuchukua taji la ubingwa wa wanawake Tanzania, lakini pia wakachukua lile la Afrika Mashariki na Kati ambalo liliwapeleka klabu bingwa. Msimu huu Simba Queen hii inakupa mwanga wowote wa kusonga mbele zaidi na kufika kule ambako walifika msimu uliopita na uma zaidi ya pale?
Ndiyo, mimi na uhakika na timu yangu kwa sababu wachezaji wa Simba Queens ni wana experience ya mashindano makubwa na wana vitu ambavyo wanaweza kukupa wakati wowote, na bado mechi hii ni mechi ya tatu. Kwa hiyo huwezi ukaweka makadirio kwamba Simba itaenda vipi, Simba itafanya nini. Lakini mimi na uhakika na klabu yangu ya Simba Queens kwamba inaweza ikafanya vizuri na ikatetea ubingwa wake. Yeah.
Ikafanya vizuri, ikatetea ubingwa wake. Tutoke hapa tuje kwenye senior team. Simba Sports Club mna mchezo na KMC pale Mwanza weekend hii. Simba matokeo yaliyoisha 1-1 dhidi ya Kagera Sugar. Simba na kawaida msimu huu mechi inakuja inashinda, mechi inakuja sare, inakuja inapoteza. Simba hii, wana Simba mnazungumziaje?
Of course matokeo yaliyotokea jana kutoka sare, kusema kweli kwa mwana Simba, shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, imeenda kumchoma. Hakuna mtu aliyetegemea kupata matokeo yale, kwa sababu sisi tunamkimbiza mpinzani wetu. Alafu unapomkimbiza mtu unakuja unateleza, ni hatari na pia ni maumivu makubwa. Kwa hiyo all in all mpira huo una matokeo ya kikatili. Narudia kuongea, kinachotakiwa ni kuwasapoti wachezaji, kusapoti benchi la ufundi, kusapoti management, kuhakikisha kwamba tunawapa hamasa ili waweze kufanya vizuri. Mchezo wa mpira ni kama marathon. Kwa hiyo yoyote anaweza akafanya vibaya na sisi tukachukua nafasi na hatimaye tukachukua ubingwa. Yeah.
Yoyote ambaye mkachukua ubingwa kwa Yanga ilivyo, una uhakika kuchukua ubingwa msimu huu?
Of course yeye ana malengo yake Yanga na Simba ana malengo. Na kila mtu ana malengo ya kuwa champion. Kwa hiyo usiseme kwamba Yanga ana nafasi pia ya kuchukua ubingwa na Simba pia ana nafasi ya yule mtu atakayeweza kucheza vizuri na atapata matokeo. Tunasema kwamba hajaisha mpaka iishe. All in all sisi kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba tunashinda mechi zetu zote zilizokuwepo mbele yetu. Yeah.
Mnashinda mechi zenu zote zilipokuwa mbele yenu. Usajili yanatajwa sana mambo ya usajili. Wana Simba, kuna wachezaji ambao mnataka waletwe. Dirisha dogo ndio hili leo. Juzi kutoka barua ya kwamba kuna wachezaji ambao mtawatambulisha leo, lakini siku imekuwa wapi? Hamjatambulisha chochote.
Yeah, hiyo kutambulisha, unajua sasa hivi management nguvu kubwa imefoka sana kwenye mechi za kanda ya Ziwa. Kwa hiyo naamini hili lipo, lakini vyuma vipo mjini. Yeah, Manzoki tayari kila kitu. Saido kila kitu. Kuna baadhi ya wachezaji wengine bado wapo kwenye mazungumzo na hakika hivi soon tu mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo hilo swala la kutangaza sio shida sana. Sisi muda utakapofika basi kila kitu kitakwenda kuwa hadharani. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa sasa hivi ni subira. Mambo yote yatakwenda vizuri. Mashabiki na wapenzi wa Simba waendelee kufurahia, kuhakiki kabisa kwamba sasa hivi Simba itaenda kubadilika, na wale wote ambao wanaibeza Simba kwamba ni timu ambayo kwamba haiko vizuri kwenye organize kama timu, na hakika kabisa wao watakuja kushika vichwa.
Bwana, neno lako la mwisho kwa wana Simba?
Mimi nasema wana Simba waendelee kuisupport timu yao, wale wenye mapenzi na Simba waendelee kuiombea dua Simba iweze kupata pointi 3 kwenye mechi inayokuja, na huku tukiweza kuiombea vibaya Yanga ili iweze kuanguka na sisi tuweze kufanya vizuri. Bwana, mimi nasema hivi, nguvu moja, Simba Sports Club.
Shukrani.
Bwana, poa.
Tuna
Kwa Kwanza kabisa mimi nimpende kwanza kumshukuru Mungu, mchezo umeenda vizuri japokuwa haukwenda kama vile ambavyo sisi tulikuwa tunatarajia. Sisi tulishajua leo tunakuja kushinda kwa sababu sio kitu rahisi sana ambacho tunakutana nacho tukiwa tunacheza na Simba. Yes, lakini leo tulikuwa na imani kubwa ya kushinda. Mchezo umekuwa mzuri, tunamshukuru Mungu tumemaliza kwa sare, sare ambayo mashabiki wa Simba wanaifurahia. Yeah.
Sare ambayo mashabiki wa Simba wanaifurahia. Mlikuwa wa kwanza kupata bao, lakini Simba wakaja wakasawazisha. Unahisi kitu gani ambacho kilifanya Yanga Princess wakashindwa kuzuia lile bao ambalo walikuwa wamelitanguliza?
Okay, shida kubwa ambayo mimi nimeiona kwenye timu yetu kwa siku ya leo, yani kwa mchezo huu wa leo, ni goalkeeper huwa anatoka sana. Yaani mwanzo mwisho, yani anatoka sana. Lakini sasa katika ile kutoka kwake mchezaji ameona Kalazona, ameona goalkeeper yuko mbali, yeye amepiga tu kubwa, imefika moja kwa moja. Kwa hiyo ni ile tu kweli kutokea goalkeeper anatakiwa atokee, lakini kuna sometimes anatakiwa aangalie saizi nitoke, saizi nibaki hivyo. Kwa hiyo hivyo ametumia makosa. Sio unajua mpira mchezo wa makosa. Tumefanya kosa moja wametumia kama hivyo, one chance one goal.
Ukiangalia kwenye ubora wa mchezo, uchezaji pale ndani, ni timu gani ambayo ukiongelea unahisi kabisa leo wamecheza vizuri kuzidi mwenzio?
Yanga Princess.
Unajipendelea kwenye position, mbona wamewazidi?
Sijipendelei. Of course. Yani hata kama wamezidi ball position, lakini mimi nimeangalia kabisa, yani leo sisi tumecheza vizuri sana. Ukiangalia hata ukisema uangalie mchezaji mmoja mmoja, leo mi man of the match, yani pale mi nampa Amina Bilali. Bila kuficha, yani Amina anachukua. Kwa sababu umeangalia jinsi gani ambavyo anaangalia, anachukua mpira, anaangalia nani nimpe, anafungua mtu anampa hivyo, anarudi, yani amehangaika sana yule dada yani. Kwa sisi tumecheza vizuri.
Ukiangalia huna historia nzuri sana kwa Simba Queen unapokutana na Yanga Princess. Mara nyingi kumebahatika sare ama amekufunga. Yanga hii ninavyoiangalia kweli kumfunga Yanga msimu huu inawezekana, na ikiwa mechi ya kwanza ambao watu waliweka imani kubwa Yanga ina hali, mlichukua kocha kutoka Simba Queen mkamweka kwenu, mkaongeza wachezaji wa kimataifa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo.
Okay. Kwa msimu huu sisi tuna, yani ni kweli sisi historia yetu na Simba Queens sio nzuri, lakini tumeshatengeneza mazingira ya kuja kubadilisha kila kitu. Kama unavyoona hata leo tumecheza vizuri zaidi, yani tumeanza sisi vizuri, lakini tumekuja kupoteza na lile goli ndio limesababisha hata sisi tuonekane kwamba hatujacheza vizuri, lakini msimu huu sisi tumeanza vizuri na tutamaliza vizuri pia. Yes, tumebadilika kweli historia. Yani unajua you can never change the past but you can shape your future. Kwa hiyo sisi tumeshaanza kutengeneza future yetu nzuri. Kama hivyo tumesajili wachezaji wengi wazuri.
Lengo la kuchukua kocha kutoka Simba Queen ilikuwa ni nini?
Yani unajua kocha ni sijui nisemaje, yani yupo kazini. Hata leo Nabi unaweza akatoka kwetu akaenda kusimamia timu ya Simba. Kwa hiyo ni biashara kama biashara zingine.
Mlitaka mfike mbali kama ambavyo Simba Queen ilifika kimataifa, ama mchukue mataji mengi kama Simba Queen ambavyo walifanya, mkaamini huu mwalimu ni mzuri atatufaa?
Yani huwezi kusemea kitu hicho. Unajua kwa sababu gani? Sio kwamba mtu ambaye alifanya vizuri kwenye kitu fulani basi ukimchukua na wewe atafanya vizuri vile vile, hapana. Yani haiwezi kuwa hivyo, lakini target na mafunzo ambayo anayatoa mwalimu kwa wanafunzi wake, watakavyofanya vizuri ndivyo watakavyofanya vizuri zaidi. Lakini wasipomuelewa mwalimu nadhani watafanya nini? Haitakuwa hivyo. Yani kama yule mwalimu alishinda vikombe vingi kwa timu ya Simba, saizi amekuja kwetu, akishindwa ni sehemu ya mchezo, japokuwa sio malengo yetu. Sisi malengo yetu ni kupata vikombe zaidi kama ambavyo wamepata Simba, na sisi tuwazidi zaidi. Yes, kwa hiyo ni hivyo, wakifanya vizuri wachezaji, wakimuelewa mwalimu, tutakuwa tu zaidi yao.
Naamini kama msimu huu mtaenda kuchukua ubingwa.
Tunachukua.
Naamini kama mnaweza kufika kimataifa kama ambavyo walifika wenzenu msimu ulioisha
Yes, tunafika. Tena sisi tunafika hadi finali huko mwisho kabisa tunachukua.
mpaka finali. Mnaenda kuvunja historia ya Simba.
Yes, tunaenda kuvunja. Wao wamedondokea nusu, sisi tunafika hadi mwisho.
Neno moja kwa wanayanga na mashabiki pia wa Yanga Princess, yani kwa ujumla senior timu ya wanaume na kwa wanawake pia.
Okay, hapa saizi nazungumzia The Young Africans kwa ujumla, Yanga ya wakaka na Yanga hii ya wadada. Mimi nachotaka nizungumzie, nisisitize tu upande wa mashabiki. Jamani mashabiki, tunatakiwa tuje uwanjani, tuwape morali, tuwape support wachezaji wetu. The way wanavyotuona ndivyo ambavyo wanapata mzuka zaidi wa kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu zile kelele zile zinawamotivate wao wafanyaje, waongeze mashambulizi, washinde. Wakiona sisi tumefanya na wao wanaumia. Kwa nini? Wanataka ile Umeona? Kwa hiyo ile ndio inaongeza morali kwa wachezaji. Kwa hiyo mashabiki tuje uwanjani tufanye vitu vizuri hivyo yani.
Bwana shukrani, unaitwa?
Mimi naitwa Naivera Mcheu.
Naivera Mcheu.
Yeah.
Au sio?
Morogoro product, dada wa Kibwana Shomari.
Bwana shukrani.